Oya bwana, leo tuko DIT, tunataka tuongee kidogo na wanafunzi. Bwana, hapa ndo DIT. Najaribu kumpata mwanafunzi mmoja nimuulize. Bwana, leo mwanafunzi yote atakayepata swali lolote nampatia zawadi ya, tupo na Coca-Cola hapa. Kwa akishinda bwana tunampatia Coca-Cola. Tuna swali moja na kuna hizo. Oh, dada mambo mzima?
Poa, mzima, yako poa kabisa.
Mambo yanaendaje? Bwana, hivi unasoma kozi gani?
Nasoma IT.
IT?
Yeah, mwaka wa pili.
IT mwaka ngapi? Ah, mwaka wa pili. Hongera bwana. Sasa dada, nilikuwa na swali moja.
Asante. Ndio.
Na ukipata swali, kitokea umepata swali na zawadi yako. Si unasoma kozi ya IT?
Ndio.
Hivi karibuni kuna teknolojia moja imeibuka, lakini sio mbali sana, inaitwa cloud computing. Nasikia cloud computing imeweza kuchangia sana katika swala la kiteknolojia, sio teknolojia tu, ni teknolojia ya habari. Je, unaweza kutuambia cloud computing ni nini? Lakini pia faida zake na hasara zake, jamii iweze kujua. Mtu akisema cloud computing anamaanisha nini?
Okay. Ningependa kusema kwanza cloud computing kwa mtu ambaye haelewi kwa Kiingereza. Cloud computing ni uhifadhi na uchakataji wa data kwa njia ya mtandao. Inahifadhi na kuchakata data kwa njia ya mtandao. Sasa mtu anaweza akahifadhi mafaili yake kwenye Google Drive. Kwa mfano tunavyotumia email au tunavyotumia Google Drive ni kwamba hata siku ukiwa huna simu vile vitu unaweza ukavikuta. Kwa mfano umehifadhi documents, umehifadhi files, different things ambazo unaweza ukazihifadhi kwenye cloud. Kwa hiyo ni teknolojia ambayo inatupa access ya kutumia, yani ya kuhifadhi data zetu ambazo hata tunajua tusitumie kwa baadaye. Maybe simu yako imejaa, si ndio hivyo? Lakini ukiweka vitu vyako kwenye cloud ni utavikuta and then utaifanya simu yako maybe iwe empty hivyo. Hasara zake ni inahitaji network ambayo ipo stable. So kwa mfano kama mtu ambapo hauna network stable inakuwa unashindwa ku access vitu kwenye cloud. And then hasara nyingine ni inahitaji muda mwingine gharama. Kwa mfano like kununua internet inahitaji gharama. Huwezi ukanunua internet ya hela ndogo, lazima upurchase internet ya hela kubwa ili uweze ku access vitu ambavyo vipo kwenye cloud. Hivyo.
Ah, okay. Asante sana. Leo jamani DIT tumekuja kukutana na bidada hapa, ameweza kutusaidia kutuelezea kiundani jinsi cloud computing inavyofanya kazi. Pia ameweza kutuelezea hasara na faida, pia na ushauri kwa jamii. Je, unawezaje kutumia hii teknolojia na vitu vya kujiangalia sana unapotumia hii teknolojia ili uweze kulinda mafaili yako. Zawadi yake ninayo, zawadi yake nampatia. Kajishindia jamani, kajishindia Coca-Cola jamani, kama unavyoiona hapo Coca-Cola. Asante sana kwa leo. Asante sana dada. Fresh. Basi poa, hiyo ndo tushamaliza hivi kwa siku ya leo. Nadhani another day tutakutana.